Kwa niaba ya wana Makete, wanakupenda sana na wanakutakia kila la heri. Piga makofi kwake. Mimi kazi yangu ni kufungua mkutano huu ili ajenda ambayo iko mbele yetu ipate kibali. Lakini kabla sijafungua, naomba niseme maneno machache, kwa sababu nikishuka nikakae moja kwa moja. Hapo vipi ndugu zangu? Mwenyekiti anatosha hatoshi? CCM oye! Jambo la kwanza, mgeni rasmi na mjumbe wa kamati kuu, spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, rais wa mabunge yote duniani, naomba nichukue nafasi hii kipekee sana kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita. Pigeni makofi ndugu zangu. Naipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wapongezeni kwa sababu tunatembea kifua mbele Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani imetekelezwa kwa kiwango cha 100%. Uongo kweli? Uongo kweli? Piga makofi kwa CCM. Sambamba na hilo, 2025 kwa 2030 Chama cha Mapinduzi kimeandaa ilani. Kuna miradi iko mingi pale. Kwa hiyo baada ya ilani ya mwaka ya awamu ya sita kutekelezwa kwa kiwango cha 100%, ni imani yangu hakuna chama kingine ambacho kinaweza kuiongoza Tanzania zaidi ya CCM chini ya mgombea wetu wa urais jemedari na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi yote hiyo imeainishwa kwenye ilani. Hawa madiwani wote wamekabidhiwa pamoja na mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Makete. Hivyo kutokana na haya yote, ni imani yangu Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wana Makete kwa ujumla wetu, naomba nitoe takwimu ya wapiga kura kwenye jimbo la Makete kwenye uchaguzi mkuu. Waliojiandikisha ni yapata 70,400. Naomba nikuhakikishie kutokana na kazi nzuri ambayo imefanyika na awamu ya sita, kwa sababu CCM ni ya kijani, Makete ni ya kijani na miradi imetekelezwa kwa kiwango cha hali ya juu. Naomba tukuhakikishie na utupelekee salamu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba hizi kura zote ifikapo tarehe 29 tunakwenda kutiki Oktoba. Hapo vipi ndugu zangu? Wale ambao wako tayari naomba tunyoshe mikono. Baada ya maneno haya, kinachokwenda kututhibitishia kwamba hizi kura zote zitakwenda kwa CCM ni kutokana hata uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Umefanyika uchaguzi wa huru na haki. Uongo wana Makete? Kwa mara ya kwanza mmeenda kuona uchaguzi wa namna hiyo. Hata wagombea mwenza na huyu aliyeteuliwa walikushukuru chama kwa namna jinsi kilivyokuwa kimeratibu uchaguzi. Na sambamba na hilo tulivunja makundi. Leo wangekuwepo yuko mmoja, kwa sababu ya changamoto za kijamii na kifamilia wameshindwa kufika, lakini wametuahidi tarehe 23 anapokuja mgombea mwenza wa urais watakuwepo katika viwanja hivi, nikiwa na maana kwamba Profesa Dr. Norman atakuwepo hapa, Daktari Toba Nguvila atakuwepo hapa, Awadi Mpandila atakuwepo hapa, Serina Msigwa atakuwepo hapa, wakiungana na Festo. Ndio utamaduni na ndio desturi ya Chama cha Mapinduzi. Pigieni simu, pigieni makofi kwa wagombea hao. Kwa itifaki ya muda, baada ya maneno haya, pia Nitakuwa sifai kuwapongeza wabunge wanaotokana na mkoa wa Njombe ambao wameaminiwa na vikao vyetu vya juu.